Kongamano letu hili la kuvunja misingi mibovu iliyowekwa na vizazi. Misingi mibovu iliyowekwa na vizazi, ambayo hiyo misingi mibovu imesababisha tuishi au tuwe hivi tulivyo. Wengine afya mbaya, wengine hatuna watoto, wengine hatuna fedha, hatuna mali, wengine nyota zimeharibika, wengine tunaangukia kwenye mitalo kwa ulevi, tunatamani kuacha ulevi tunashindwa. Wengine tunaangukia katika ndoa za mitala, hatujui kwa nini. Uwe hai. Baba yetu wa kiroho au baba yetu wa imani wa kiroho anaitwa Ibrahim. Ibrahim ni baba yetu wa imani katika Ukristo, lakini hata kwa Waislamu pia wanamtambua Ibrahim. Amen. Amen. Sasa Ibrahim akuzaliwa akiwa nabii, hapana. Lakini alikuja kuwa nabii wa Mungu baadaye. Ibrahim safari yake ya mafanikio haikuwa nyepesi, haikuwa rahisi. Alizaliwa katika nyumba ya waabudu miungu. Alimkuta baba yake, babu yake ni waabudu miungu. Aliwakuta wameshikamana mizimu. Aliwakuta ni watu wanaongea na visanamu kama vile vya Mwanambago vya Kizalamo au Vinyamkela. Na Mungu kwa sababu anamjua Ibrahim, ilimlazimu amtokee Ibrahim na kumwambia, toka katika nyumba ya baba yako na jamaa yako, uende mahali ambapo nitalikuza jina lako na kukubariki. Maana yake hapo ulipo sitaweza kukubariki kwa sababu mlichoshikamana nacho si sawa. Ukiangalia kitabu kile cha Joshua sura ya 24, tunakuja hapo, maandiko yote yako hapo. Joshua, ukitoka Kumbukumbu unaingia Joshua. Joshua sura ya 24 mstari wa kwanza na wa pili. Angalia Joshua anavyowaambia watu kwanza. Historia ya Ibrahim. Joshua, kitabu cha Joshua sura ya 24 mstari wa kwanza na wa pili, anasema hivi: Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli. Joshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Zingatia mstari wa pili. Zingatia mstari wa pili. Joshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu, angalia, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, akaitumikia miungu mingine. Hebu sema akaitumikia miungu mingine. Sema tena. Sema kwa sauti yako. Pole pole. Sio akamtumikia Mungu mwingine, la hasha. Akaitumikia miungu mingine mingi. Ibrahim mtoto, baba Tera, babu Ibrahim Wakaitumikia miungu mingine, wakaiabudu miungu mingine. Sasa Mungu anamtazama mwanawe Ibrahim ambaye kila akimwangalia anaona huyu ndiye anayefaa kuwa tajiri, anayefaa kuwa mwenye msingi wa imani iliyo bora, anayefaa kuwa profeti, anayefaa kuwa mtu wangu hasa nitakayejivunia mbele ya safari. Atakiwi akae katika msingi huu mbovu. Msingi wa babu na baba ulikuwa ni mbovu, na Mungu akimtazama Ibrahim anamwona ni mtu wa tofauti, wa upekee, lakini nyota yake inaanza kuzikwa mapema na wanaoitwa babu na baba na jamaa ya watu wake. Nikimtumia mtu akamchomoe alipo itakuwa ni ngumu hata muelewa. Mungu aliingilia kati mwenyewe kuongea na Ibrahim. Aliingilia kati mwenyewe Mungu kuongea nani? Na Ibrahim. Mwanzo sura ya 12. Angalia Mungu anavyomtoa. Mwanzo 12. Mstari, tuanzie mstari wa kwanza hadi wa 4. Mwanzo 12, angalia Ibrahimu anavyotolewa tolewa, mstari wa kwanza hadi wa 4. Mstari wa kwanza hadi wa 4, maandiko yanasema hivi. Bwana akamwambia Abrahamu, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako. Hebu sema toka wewe. Sema tena toka. Sema tena. Aha. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na ya jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Mpaka hapo jina lake lilikuwa halijakuzwa, hajawa maarufu, hajawa tajiri, hajawa mtu ambaye wa watu kujivunia kwa habari ya maisha yake. Unajua unatakiwa ufike mahali watu wajivunie maisha yako. Wakikuona waone baraka kwako, wakikuona waone faraja kwako, wakikuona waone uzima kwako, wakikuona waone kila kitu cha kinachofaa juu ya maisha ya wao. Anamwambia nami, mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Hebu sema nawe uwe baraka. Sio yeye awe tu Ibrahim, lakini awe nani? Baraka. Unajua kuna mtu aliyebarikiwa, alafu kuna mtu sio tu amebarikiwa, lakini yeye mwenyewe amefanyika kuwa nani? Baraka. Yaani unafika mahali wewe unakuwa baraka. Ukitokea tu hivi watu wanafurahi, kama walikuwa hawana amani wanakuwa na amani. Ukitokea tu hivi mahali ambapo biashara ziendelei, biashara zinafanikiwa. Ukitokea mahali ambapo watu walikuwa mafukara, watu wanaanza kuwa matajiri. Yaani hapo wewe unaitwa baraka. Unaitwa nani? Baraka. Unajua sijui kama umekutana na watu ukiwakaribisha nyumbani kwako wakiondoka, au pale makazi kwako wakiondoka, tayari ndoa inavunjika, watu wanakuwa hawaelewani, amani inapotea. Na kuna wengine ukiwakaribisha wakiondoka, amani inaongezeka, upendo unaongezeka, furaha inaongezeka. Kuna watu wanatembea wanaitwa laana, na kuna wengine wanatembea wanaitwa baraka. Muulize mwenzako, rafiki yako ni nani? Ni baraka, ni laana? You see? Bado najenga msingi, tuendelee. Mstari wa 3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Ishia hapo. Aliongozana na Lutu mjomba wake, achana nayo. Lakini basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Sasa angalia Waebrania 11 mstari wa 8 hadi mstari wa 12.
Waebrania hapa. Waebrania sura ya 11 mstari wa 8 hadi wa 12. Angalia Ibrahimu alivyotoka, alafu nataka ujifunze kitu hapa. Maandiko yanasema alitoka pasipo kujua wapi anakoenda. Hiyo ndio imani ilivyo. Angalia Waebrania 11 kuanzia mstari wa 8. Anasema kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika. Aliitwa kutoka wapi? Kwa babu yake, kwa baba yake, kwenye nyumba ya ndugu zake ambao ni waabudu miungu. Kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Hebu sema akatoka asijue aendako. Sema tena, akatoka asijue aendako. Muulize mwenzako, wewe unaweza utoke nyumbani kwako alafu unaenda mahali usiokujua? Muulize, unaweza? Yaani unatoka tu, ndugu, unaenda wapi? Mungu ndiye anajua. Uko hasa uko wapi? Mungu anajua. Watakuita crazy, eh? Lakini maandiko yanasema, angalia imani ya Ibrahim. Alipoitwa akaitika, akatoka akaenda mahali ambako hakujui. Mithali Mungu kamwambia nenda, nataka nikubariki huko. Akasema kama Mungu ameniambia ninaenda. Atakaponiambia stop, hapo hapo, hapo hapo nita stop. Ngoja, ni rahisi sana kupiga makofi, lakini vaa viatu vya Ibrahim hapo. Uwe hai. Mstari wa 8 wa 9. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Bwana asifiwe sana. Anaposema kwa imani akakaa na Isaka na Yakobo, kimsingi wakati alikuwa ameshaondoka, ila ule urithi aliokuwa amemwachia Isaka, Isaka akamwachia Yakobo, ndio hiyo anasema wakakaa. Tunaamini katika ulimwengu wa roho, mwanadamu anapolala mauti, roho yake bado inaona yanayoendelea. Sema amen. Inaona, yupo katika haki, inaona kabisa, ina move. Amen. Ni kama prophet anavyoweza kusafiri alafu akawaachia watendakazi wengine. Still my presence iko hapa, roho yangu bado ipo. Uwe hai, uwe hai. Sasa hapa anapozungumza kwa imani akakaa na Isaka na Yakobo katika nchi ile akisubiri, kimsingi hapa alikuwa ameshaondoka, lakini alimwachia urithi Isaka, na Isaka naye ameshaondoka akamwachia Yakobo. Kaniuliza, mbona Esau atajwi? Hiyo ni kesi nyingine. Amen. Lakini tunaangalia mwenye agano, mwenye nini? Mwenye agano. Anataja Yakobo ambaye ni Israeli kwa sababu ya agano. Uwe hai, uwe hai. Sasa tukimtazama sasa Ibrahim vizuri, Ibrahim huyu wakati anatoka kwenye familia ya waabudu miungu, familia yenye mizimu, amemchukua mke wake Sarai, na yeye mwenyewe aitwi Ibrahim, anaitwa Abraham. Anaitwa nani?
Abraham, sio Ibrahim. Yeye anaitwa Abraham na Sara haitwi Sara, anaitwa Sarai. Wanatoka pale, wanaondoka, hawana baraka za maana. Na Mungu anawaangalia anasema, hata kama mnakula, hata kama mna tung'ombe, hata kama mna tumbuzi, hata kama mna tukondoo, lakini mnapotaka mufike kwa baraka hamjafika. Anawaambia nendeni mahali ambapo mimi nitawabariki na kuwakuza zaidi, kwa kiwango ambacho nitawafanya nyinyi kuwa baraka, na atakayewabariki ninyi amebarikiwa. Sikiliza, hakuna kitu kizuri kama kujiconnect na mtu aliyebarikiwa. Ukitaka kufanikiwa usimchukie aliye. Ukitaka kupata upako usimseme vibaya mwenye upako. Ukitaka kuwa prophet mwenye nguvu ya Mungu usimchukie prophet mwenye nguvu ya nani? Mpende, mbariki, ikiwezekana jiunganishe naye hata kwa sadaka. Mungu anamwambia Ibrahim, atakaye kubariki wewe amebarikiwa, atakaye kulaani amelaaniwa. Hiyo haipingiki. Ukimchukia Prophet Suguye, umemchukia Mungu, umekaribisha laana kwako. Ukimpenda ukambariki Prophet Suguye, umekaribisha baraka na mafanikio katika malango ya nyumba yako. Ni Mungu ndio ameiweka hivyo, sio mimi nasema. Uwe hai, uwe hai. Sasa hawa Abraham na Sara wanatoka, hawana mtoto, hawana mafanikio yoyote ya maana. Mungu alipokuwa anataka kuwabariki, Mwanzo sura ya 17 sasa mstari wa kwanza, wameshatoka kwenye familia hii ya Nahori na Tera. Nisikilize kwa makini sana. Mwangalie mwenzako, mwambie shetani hakupendi. Mwambie kuwa makini, shetani hakupendi. Sasa angalia katika Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tukisoma hapo, ningetamani kama tuende darasani leo, kama kuna mtu anaweza akawa amepata haraka haraka anafungua alafu anasoma. Angalia Mungu anavyombadilisha jina Abraham kutoka Abraham kwenda Ibrahim. Ataki ule msingi wa majina ambao aliupata kwa babu yake na baba yake. Naenda kukubariki kuanzia leo, hautaitwa tena Abraham bali utaitwa Ibrahim. Kuanzia leo hautaitwa tena mchungaji, utakuwa prophet. Hautakuwa prophet, utakuwa chief prophet. Kuna wakati Mungu anapotaka kubadilisha jina, kuna vitu lazima kuelekeze vizuri. Ndio maana niko hapa leo kukuelekeza kwa usahihi ili iwe rahisi sana kunasuka kwenye matope ulipo. Brasho marakatas. Mwanzo 17 mstari wa kwanza hadi wa 8. Anasema hivi: Abraham, sio Ibrahimu, tofautisha hapo. Hapo ni A, sio E. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, yani 99. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako, angalia mstari wa 5, wala jina lako Hautaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahim. Unaona hapo? Lakini jina lako litakuwa Ibrahim. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, na Tanzania ikiwemo. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayokaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwe milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Wakati Mungu anaongea na Abrahamu hapa, Abrahamu alikuwa na miaka 99. 90 ngapi? 99. 99, hana mtoto, jina lake halijaongezeka, hana mali za maana bado. Ukijiona umefika kwenye baraka ukaridhika eti kwa sababu ni mbunge, ni waziri, ni mfalme, au ni mkurugenzi, au na makampuni yako, au ni mtumishi wa Mungu, asema hapa mimi nimefika nimeridhika, hujafika anapotaka Mungu ufike bado. Sikiliza, maandiko yanasema Mungu anamwambia Abraham, nataka nifanye agano la baraka na wewe. Kuanzia sasa hutaitwa tena Abraham bali Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa baba wa mataifa mengi. Uwe hai. Angalia mstari wa 15 hadi 22. Tayari Mungu ameshamaliza kesi na Ibrahim, kamchange jina kwanza. Sijaenda kwenye baraka za mali, sijaenda kwenye baraka za uzao. Kwanza anammold kwanza, anamfinyanga, anamtengeneza mwenyewe kwanza, anaondoa yani takataka zote ambazo alikuliamo kwa wazazi wake. Majina yao anayatoa. Mtindo ule wa kuabudu aliokuwa nao kule anautoa. Anamtaka ampate mtu mpya. Alipomaliza hapa kumbadilisha jina Abrahamu, anaenda kwa mke wake Sarai. Sarai. Angalia mstari wa 15 hapo hapo Mwanzo 17:15. Anasema hivi, Mwanzo 17:15. Mungu akamwambia Ibrahim, wow, jina limechange hapo. Umeona ai huko. Kule mstari wa kwanza Abrahamu akatokewa na Mungu. Jina likabadilishwa kutoka Abrahamu akaitwa Ibrahim. Sasa hapa mstari wa 15 tayari jina lake limeshabadilika, anatambuliwa kama Ibrahim sasa. Sura hiyo hiyo anasema Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo, sio Sara, Sarai. Sarai mkeo, hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Najua mlikotoka, misingi yenu mibaya imewafanya mchelewe kupata watoto, imewafanya mchelewe kupata mali. Sasa naanza kwanza kuwatengeneza ninavyotaka mimi. Anamwambia Sara mkeo, mkeo Sarai hatakuwa Sarai, bali ataitwa Sara, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo utamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. 16, nami nitawabariki na tena nitakupa mwana kwake, Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongezea sana sana, atazaa masaidi bla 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 bla. Achana Ishmaeli, hatuitaki kwa sababu unajua Ishmaeli alitoka wapi, tunafahamu. Amen. Kwa sababu Ishmaeli alitoka kwa house girl wa Sara, alikuwa anaitwa Ajiri. Nisikilize vizuri kidogo hapo, uwe hai, uwe hai. Abrahamu alipokuwa anakaribia baraka za afya ya uzazi, baraka za fedha, mifugo na dhahabu, fedha kwa maana ya madini, dhahabu kwa maana ya madini, ili mlazimu Mungu amchomoe kwenye familia yake ambayo haikuwa na maagano ya kiungu, wala haikuwa na mtindo mzuri wa kuabudu, wala hawakuwa na maabudu Mungu wa mbinguni. Alipomchomoa kule, Mungu akamwambia sasa nakubadilisha jina kutoka Abrahamu na wazazi wako kuja Ibrahim. Na mkeo alipewa Sarai na wazazi wake, ataitwa Sara. Baada ya kukubalika jina la Ibrahim na Sarai, anamwambia Mungu katika prophecy, anamwambia nakupa unabii, mke wako Sara, sio Sarai. Ibrahim sikia, mke wako Sara atakuzalia mwana wa kiume, huyo ndio mrithi wako. Ibrahimu akacheka kwa sababu imani yake ilishuka. Mungu umechelewa, nina miaka karibu 100 sasa, 99. Atazaliwa mwana kweli kwa mtu mwenye miaka 100? Na mke wangu sana na miaka 90, yaani siku zake za hedhi hazioni tena, mayai hayatoki. Inawezekana kanaje hili? Inawezekana kweli? Akasema basi angalau ungezungumza kwa habari ya Ishmaeli. Ishmaeli, Sara alipoona anachelewa kumzalia Ibrahimu mtoto, alipendekeza mwenyewe, mama yule akamwambia mme wake mwenyewe, humu ndani tuna house girl, humu ndani kuna kijakazi kutoka Misri, sio Mwebrania, sio Muisraeli, kuliko tufe bila mtoto na una mali nyingi hizi, please ingia kwa nani? Kwa huyu mjakazi, akuzalie mtoto, akushikie jina, anaweza kurithi hizo mali. Na Ibrahimu alipoingia kwa Sara, amini kwa Hajiri yule Misri, akashika mimba, akamzaa mtoto, ndo akamwita Ishmael. Sasa Ibrahimu anamwambia Mungu, walau ungesema habari za Ishmael ningekuelewa, lakini Sara miaka 90, mimi na miaka 100, kama ungesema mrithi ni Ishmaeli ningekuelewa. Mungu akasema no, Ishmaeli ana baraka zake. Kule mbia anakuambia huyu ana baraka zake, atakuzalia masaidi wengi. Na hapo ndipo mgawanyiko ulipotokea wa Wakristo na ndugu zetu Waislamu. Hapa wanasema kwa mama mdogo, hapa kwa mama mdogo, kwa kijakazi hapa, kwa house girl hapa, ambapo huyu house girl ndo aliyemzaa nani? Aliyemzaa Ishmaeli. Na hapa ndipo tunapata chimbuko la Waarabu katika Ukristo wetu, kwa sababu huyu Ajiri alikuwa ni Misri, ni taifa mojawapo la Kiafrika, lakini Misri. Kwa hiyo hapa ndipo unaona sasa baraka za Waarabu zilipotokea pia. Maana Mungu aliambia kwamba huyo atazaa masaidi, na hao masaidi watakuwa 12 kizazi chake, na wanatajwa wanao walikuwa wangapi. Kwa hiyo kuanzia hapo historia ya Ishmaeli inafutikia hapo, inapotelea hapo.
Lakini baraka zao walikuwa nao. Usiwashangae wakiwa wanataka control dunia kwa mafuta, wana baraka zao. Wala usipambane, wana baraka zao. Sasa sisi hatuendi kwa mama mdogo, tunakuja huku kwa mama mkubwa. Kwa mama mkubwa. Sema mama mkubwa. Sema mama mkubwa. Mbona usemi wewe vipi? Mama mkubwa Sara. Sara, maandiko yanasema majira yalipofika, ukisoma Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi wa 15, Mwanzo 18 1 hadi 15, alafu Mwanzo 21 1 hadi 7, utaona na Mungu anamtokea Sara, Ibrahim kwa mara nyingine pale katika mti wake wa Mamre pale mlangoni, alafu anamwambia sasa nakwenda kupatia mtoto wa kiume utamwita Isaka. Ndio pale Sara akacheka yeye sasa, sio Ibrahim, akacheka yeye Isaka, amini Sara. Lakini Mungu akamwambia utapata tu. 21 Sara ameshika mimba, ameshazaa mtoto wa kiume. Wakamwita nani? Isaka.